Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hii ni Command Your Day, langu jina ni Kalungu Psychomotive. Bwana, ninayo furaha kubwa sana kuweza kuzungumza na wewe mwanafamilia wa Chomoza. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na swala zima la nini ambacho mtu anapaswa kujiandaa wakati anajiandaa kuacha kazi. Mara nyingi watu wengi huwa wanakosea na baada ya kukosea huwa wanajikuta katika wakati mgumu sana baada ya kufanya maamuzi magumu. Kuacha kazi sio swala jepesi. Wapo watu ambao wameacha kazi lakini zile kazi walizoziacha leo wanazikumbuka na wanajilaumu pengine labda hivi kama nisingejua au pengine ningejua nisingeacha. Ni kwa sababu walikuwa wana taarifa sahihi ya namna gani ambavyo unaweza kuacha kazi kwa usahihi na isikuathiri kiuchumi au kimaendeleo yako mwenyewe binafsi, kwa sababu unavyoacha kazi lazima kuwepo na vitu au kuwepo na sababu kadhaa ambazo nitazungumzia hapa. Ukinisikiliza zitakusaidia na utabadilika na kuwa mtu wa tofauti. Wakati ambao unajiandaa kuacha kazi, ukizifanyia kazi, basi kuacha kazi hakutakuwa na majuto kwa baadaye katika safari yako mpya unayoiendea. Zipo sababu kama tano au hatua tano za kuacha kazi. Hatua ya kwanza ni kuifahamu sababu ya kwa nini unaacha kazi. Wapo watu ambao huwa wanashinikizwa, acha kazi, wanakusema sana, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Mara nyingi watu ambao wanakuambia wewe acha kazi huwa hawana kazi ya kukupa. Sasa ukiacha kazi kwa sababu umeshinikizwa na mtu fulani, akakwambia acha kazi, kuna kazi sehemu fulani, wakati huo huo wewe mwenyewe haujui mwelekeo wako ni upi, mwisho wa siku ni kwamba utahangaika sana na utapata wakati mgumu sana. Kwa lazima uifahamu sababu ya wewe kuacha kazi, na lazima kuwe na sababu ya wewe kuacha kazi, sio tu unaacha tu kazi. Kuna watu ambao wakipewa kazi wanafanya kwa ulegevu legevu, wanategea tegea, wanaamua kuacha. Mimi sijisikii kuja bwana, wiki moja imepita, wiki mbili, wiki tatu, ndio kaacha kazi hivyo. Sasa kuna makosa makubwa sana ambayo watu huwa wanayafanya na mwisho wa siku inawatengenezea CV mbaya mbele ya safari, kiasi kwamba watu wakitaka kuwapa nafasi ya kufanya kazi hawaaminiki na kunakuwa hakuna kumbukumbu nzuri za wao katika nafasi za kazi walizowahi kufanya huko nyuma. Yaani ajira zao au pengine kazi walizowahi kupata zinakuwa hazisemi mema kupitia utendaji wao wa kipindi cha nyuma, kiasi kwamba inakuwa ni ngumu kwa watu wapya kuweza kuamini na kuwapa fursa za kazi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo watu wengi huwa wanaidharau na pengine hata wewe pia haupaswi kabisa kuidharau ni kuifahamu sababu ya kwa nini unaacha kazi. Kwa nini naondoka hapa? Yaani sababu ya kuacha kazi itakusaidia wewe kuwa na amani hata utakapotoka hapo. Lakini ukiondoka tu kwa sababu fulani kasema uende, itakuumiza sana baadaye kihisia, kwa sababu watu ambao wanakuaminisha kwamba wana uwezo wa kukusaidia au wana fursa ya kukuunganisha ndio watu ambao huwa wanakuja kukufanya uteseke kihisia, kwa sababu wanakuwa hawapo tena na wewe. Wanakuambia ni mjinga sana, umeacha kazi. Kwa nini umeacha kazi? Wanakugeuka tena. Kwa ni vizuri zaidi wewe mwenyewe wewe ni mtu wa kwanza kuweza kuifahamu sababu ya kwa nini unaacha kazi. Kama sababu pengine ofisi iko mbali, ifahamike. Kama sababu ni mshahara mdogo wa kuongezi, ifahamike. Kama sababu ni bosi wako au mwajiri wako ni mkorofi sana, ni mtata, hana shukurani, ifahamike. Kama ni sababu zako binafsi za kwenda kimasomo ukasome si wapi, ifahamike. Kama sababu ni ofisi yenyewe au shughuli za kiofisi haziendani na imani yako, ifahamike. Lazima kuwepo na sababu kwa nini unaacha kazi. Kuna wengine wanaachishwa kazi na wachumba zao. Mimi nataka nikuoe, sitaki kuona uko busy, kwa hiyo naomba uache kazi ili tuishi pamoja. Na kuna wengine inatokea wanaambiwa, wanaahidiwa kabisa ukiacha kazi hapa nitakutafutia kazi sehemu nyingine. Kuna msemo unasema kwamba acha kazi uone jinsi ilivyo kazi kupata kazi, kwa sababu sio rahisi kuipata kazi, ila ni vyepesi kupata kazi ukiwa ndani ya kazi. Kwa hiyo wakati unaamua kuacha kazi, ni vyema ukaangalia sababu ya wewe kuacha kazi. Kama sababu yako haina mashiko sana, basi vumilia, kwa sababu kuna wakati au kuna muda utahamia eneo jingine Zuri kabisa, kwa sababu mwisho wa siku kazi huwa ni sehemu ya kupita. Kwa hiyo unafanya kazi ili mwisho wa siku uweze kuwa na records, uweze kuwa na historia kwamba nilikuwa hapa, nilikuwa hapa, nilikuwa hapa. Kwa kama unahisi hakuna sababu ya wewe kuacha kazi, basi vumilia kwa muda. Ukipata sababu unaweza ukaondoka hilo eneo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, lazima uwe na malengo. Na lazima pia uwe na mwelekeo. Kosa ambalo watu wengi wanalifanya katika hatua za kuacha kazi, wengi hawajui nini kitafuata baada ya hapo. Na hiyo inaleta shida sana, kwa sababu wewe hujui unaelekea wapi baada ya pale. Watu ambao huwa wanatumia akili timamu huwa wanaacha kazi wakati wanajua sehemu wanakoelekea. Anaacha hapa, anakwenda sehemu fulani. Na wakati mwingine akiwa ndani ya kazi, anaitafuta kazi nyingine mpaka anahakikisha anaipata, ndipo anapoamua kuacha kazi. Sio anaacha kazi kwanza hapo anatafuta kazi nyingine. Anaitafuta kazi akiwa ndani ya kazi na anapata kazi, anaacha kazi aliyokuwa nayo na kwenda kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo ni vyema ukafahamu kwamba lazima wewe uwe na mwelekeo. Ukitoka hapo unakwenda wapi? Usipokuwa na mwelekeo wa mahali unakoelekea, itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kufurahia ulimwengu wa kazi. Ndio maana mwanzo nimesema kwamba kama utahisi mazingira ya ofisi au mazingira ya sehemu unayofanyia kazi hayakufurahishi, basi huenda hiyo ikawa ni sababu ya wewe kutokuipenda kazi na kuendelea kuifanya kazi hiyo kwa uhuru. Lakini kama wewe binafsi hauna malengo na mwelekeo kwamba natoka hapa naenda sehemu fulani, itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kupata kazi, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye haueleweki na huna misimamo. Hakikisha unatafuta kazi kabla ya kuacha kazi ulionayo. Ukifanya hivyo, itakuwa ni vyepesi sana kwa wewe kuweza kuwa na mwelekeo mzuri baada ya hapo ulipo kuelekea katika eneo lingine. Yaani maana yake ukitoka hapo sasa hivi unakuwa unajua naenda sehemu fulani. Itakusaidia sana. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, lazima uangalie hali yako ya kiuchumi. Kuna watu ambao wanaacha kazi katika nyakati ngumu sana. Hana hela, hana akiba, anaacha tu kazi. Aisa, hii sio nzuri. Lazima ujitahidi kuacha kazi ukiwa na akiba ya kukusogeza walau miezi 6 mpaka 12 pasipo kufanya kazi yoyote. Yaani uwe na akiba ya kufanya ule na kulipia mahitaji yako mengine yote ya muhimu kwa miezi 6 mpaka 12. Ili miezi 6 mpaka mwaka mmoja uwe na uwezo wa kutafuta kazi nyingine. Sasa unaacha kazi, huna akiba, huna fedha, huna chochote, unaondoka ondoka tu. Lazima tutumie akili wakati mwingine. Hakikisha una misuli ya kiuchumi. Hakikisha una akiba ya kutosha, ili pindi utakapoacha kazi usianze kuwasumbua watu wengine. Oh, sina kazi, nikopeshe, nikope. Na ukiwa hauna kazi, ni ngumu kuaminika ndugu yangu. Watu hawawezi kukuamini kwa sababu wanajua nikimkopesha huyu hela yangu inakwenda kupotea, inazikwa. Lakini ukiwa na kazi ni rahisi mtu kukukopa tena kwa haraka, kwa sababu wanaamini huyu mtu nikimpa pesa yangu itarudi muda sio mrefu. Lakini wewe una kazi, upo upo tu. Ni ngumu sana mtu kuweza kukuamini kukopesha hela. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ni vyema kama unanisikiza muda huu ukajitahidi kwamba uweke akiba kuanzia leo, tunza, ili siku utakayoamua kuondoka kwenye hiyo kazi ambayo inakuchosha, basi uwe angalau na pesa za kuweza kusaidia kufanya mizunguko ya kutafuta kazi nyingine. Lakini sio eti kazi huna, hela ya kuzunguka zunguka huna, hela ya vocha huna, yani huna kitu, yani huna chochote. Ndugu yangu, maisha yatakuwa ni magumu sana kwako. Mungu atakusaidia, atakupigania, lakini inabidi utumie akili. Yeye atakuwa na wewe, lakini mpaka ufanye kitu. Lazima utumie hekima ya kuamua kwamba naondoka, niko mwenyewe. Je, pesa ninayo ya akiba? Pesa ninayo ya dharura? Pesa ninayo ya mizunguko? Yani ni mahesabu tu ya kawaida yani. Wewe tuliza kichwa chako hapo, piga mahesabu, nikiondoka kwa mfano kwa mwezi nitatumia kiasi hiki, kwa miezi 5 ambayo nitakayokuwa natafuta kazi yani lazima uwe na mahesabu. Ukifanya hivyo hutopata wakati mgumu utakapoacha kazi. Na hata ikitokea hutopata kazi, itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuweza kuzunguka na kukutana na wadau mbalimbali ambao wanaweza kukuunganisha na kazi unayoitaka.
Sababu kazi ziko kwenye mikono ya watu. Na imani umeelewa. Jambo la nne, hakikisha una mahusiano mazuri na wafanyakazi wenzako na uongozi pia wa sehemu unayotoka. Changamoto ni kwamba watu wengi huwa wanadhani pengine labda bwana nikishaondoka kazini hapa mimi siwezi kurudi tena ili eneo. Nikupe mfano mwepesi. Wachezaji mpira mara nyingi huwa wananunuliwa kwa mkopo. Yaani unaweza kununuliwa timu fulani ukapelekwa timu fulani alafu karudi tena kwako nyumbani. Haya maisha bwana hayana formula. Unaweza ukaenda huko ukajifanya pengine labda huko hutaki tena, mwisho ukavutwa huko huko tena. Weka akiba ya maneno. Yaani usiondoke una migogoro na wenzio hapo ofisini. Ondoka kwa wema. Washukuru waliokuwa na wewe, waliokuwa na kuongoza. Waambie asante kwa kipindi chote ambacho nimekuwa hapa. Mmenifundisha namna ambavyo kazi inatakiwa kufanyika, lakini yote kwa yote naomba nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru, kwani na safari mpya ya kule na kuendea. Na imani baraka zenu zitaniongoza na kuweza kufanya kazi katika viwango vinavyotakiwa. Basi taki kuondoka una machuki, una mavisasi, we ngoja tu nitafanikiwa mbele ya safari, na nikifanikiwa ninyi itakuwa hivi na hivi na hivi. Vitisho, maisha yapo hivyo. Life is not that way. Kuna vitu vya kuweza kufanya. Hakikisha ukiondoka eneo la kazi ambayo unataka kuiacha, umesawazisha, umeaga vizuri, kwa sababu kuna kukwama kesho na kesho kutwa. Unaweza kusema sitaki bwana hii kazi, kazi imenichosha, wenzake ni mtata. Ukaenda kwenye kazi mpya ukakutana na vitu ambavyo hivi ulivyoviacha ni nafuu kuliko hivyo ambavyo umevikuta. Katamani rudi tena huko. Lakini haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulivyoondoka ondoka huko, uliondoka kwa jeuri kubwa sana. Kwa chunga kauli zako. Weka akiba ya maneno. Itakusaidia sana kwa wewe kutokupata wakati mgumu baadaye utakapokuwa unahitaji kazi sehemu ile ile ulioondoka awali. Jambo lingine au hatua nyingine ya tano ya wewe kuweza kuacha kazi ni kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira mazuri ya wewe kuweza kupata kazi. Na kingine cha kuongezea, kuna hii point ambayo nimemalizia ya nne, ni kwamba hata wafanyakazi wenzio wanaweza kawa na kazi za kukupa kama endapo utakuwa na mahusiano mazuri. Sasa wewe unajimwambafai kwamba mimi ndio mtoto wa bosi au pengine mimi ndio nani, yaani wewe ndio in charge manyota. Yaani ukianza kujimwambafai ofisini ni ngumu sana watu kuweza kukupa wewe nafasi na michongo mbalimbali. Lazima wewe kama wewe uweze kunyenyekea. Kunyenyekea hakuna maana pengine ya kujishusha kuwa mdhaifu kiasi hicho, hapana. Ni kuweza kuwaheshimu wafanyakazi wenzio. Kuna watu wanadharau sana ofisini. Jifunze kujizuia, kwa sababu hata kauli zako zinatosha moja kwa moja kuweza kuwatambulisha watu au kumtambulisha watu mtu yote wewe ni mtu wa namna gani. Kauli zako tu zinatosha kuweza kukusemea vya kutosha kuhusu wewe. Kwa hakikisha mwenendo wako, tabia yako, kauli zako zina reflect vile ambavyo wewe ulivyo na si vile ambavyo watu wanadhani wewe ndivyo ulivyo. Kwa hakikisha unafanya hilo swala. Kwa hatua ya mwisho ambayo nimeizungumzia ni kwamba wakati unataka kuacha kazi au kuondoka eneo la kazi, hakikisha hauisemei vibaya taasisi husika. Ni pale wana roho mbaya. Wakati wewe unaondoka katika eneo la kuacha kazi, kuna mtu ambaye anatamani afanye kazi hiyo eneo. Every single person anatamani sana aweze kuwa na fraternity au community, the sense of belongingness. Wakati wewe unaondoka kwenye hiyo jumuiya, kuna mtu mwingine anatamani aweze kuingia. Kwa hiyo sio kila ambacho wewe ukitaki na mtu mwingine akitaki. Kuna watu wengine wanakitafuta na wanakihitaji, wanakitaka kweli kweli. Wakati wewe umechoka, kuna watu wengine ambao ndio wanatamani waingie hapo. Wakati ambao unahisi wewe bwana wewe, yani pale hapafai tena, kuna mtu mwingine anasema nitaanza napo hapa hapa na Mungu atanisaidia. Life is vice versa.
Lazima, lazima, lazima ulielewe hili. Ukilielewa itakusaidia, na mwisho wa siku ikifika wakati wa wewe kuacha kazi, utaacha kazi kwa amani. Usiache kazi na ugomvi. Acha kazi ukiwa hauna madeni. Jitahidi umalizane na watu vizuri, ili utakavyoanza kuingia katika wakati mwingine wa kutafuta nafasi za kuajiriwa, basi angalau usiwe na visasi na chuki, kwa sababu kuna watu wengine wakiona umeacha kazi moja kwa moja wanaanza kukuchukia kwamba huyu mtu kaacha kazi makusudi sisi tuteseke. Hakuna mtu ambaye anapenda kukopesha hela yake alafu hela yake ikae. Hakuna, hayupo. Hata wewe unampa mtu afu anakucheleweshea, unajisikia vibaya obviously. Kwa ni vizuri zaidi umalizane na watu kabla ya kuacha kazi. Ulikuwa na michezo hapo ofisini, malizana nao, mafungu yao lipa, alafu uondoke kwa amani. Hii itakusaidia sana wewe kesho na kesho kutwa kuweza kutengeneza ujamaa, kuweza kutengeneza umoja, kuweza kuwa na upendo endelevu hata mkiwa nje ya maeneo ya ofisini. Na wakati mwingine pia utakavyoondoka katika eneo husika, wanaweza kukukumbuka kwa namna fulani. Yani kuwa ofisini, ofisi ni ofisi na maisha ni maisha. Kwa unaweza kawa tufanye kazi sehemu moja lakini tunaishi pamoja. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukafollow kule Instagram Chomoza News. Lakini kama ni mara ya kwanza kuweza kufungulia chaneli ya Chomoza, unaweza uka subscribe, lakini pia ukashare ujumbe huu na mtu mwingine ili aweze kujifunza. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera. Lakini wewe ambao unahitaji ushauri moja kwa moja, nipigie kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Mpaka wakati mwingine, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.